Miaka 500. Minimum at least ndio miaka 17, kwa sababu hawajasema miaka, lakini ile anaingia high school wengi wanakuwa na miaka 17. Kwa hiyo na hata kija kumwapply mtoto wako, haya sema na experience, ndio ana kipaji na miaka 10, ataendaje Marekani? Bado ni mtoto. Lakini kwa miaka 17 mpaka matokeo yatoke, mpaka ashinde, afanye nini? Lazima anakuwa ameshafikisha miaka 18. Lakini kitu kingine ni kwamba kama uko kwenye ndoa, hakikisha mke na mme mna apply wote. Hizo ni two chances. Tofauti na akiapply mtu mmoja. Swali la mwisho kuhusiana na Green Card Lottery, tuendelee topic nyingine.
Nilikuwa nauliza baada ya kushinda hiyo Green Lottery, kwa upande wa state ya kuishi una fursa ya kuchagua mwenyewe au anakuchagulia?
Unachagua wewe mtu utakapoenda kufikia kwake ndio kwa alipo. Ukidondokea unajiona mtu wa New York, utakula utajijua. Yes.
Hapo kwenye hiyo
Ndio.
kama una diploma kwenye ile form wanaonyesha kama ni vocation training, na kwenye mabano wameweka kwamba mtu kama una vocation training
Yeah. Lazima kuwe na 2 years of work experience. Kwa kuna watu diploma ziko za aina mbili. Kuna mtu amesha form 4 akaenda diploma, kuna mtu amesha form 6 akaenda diploma. Kama ulisha form 6 alafu kaenda diploma, wewe chagua tu na high school. Kama ulisha form 4, ukichagua vocational, ukichagua primary, it doesn't matter, lazima una 2 years of work experience. Ila kwenye ukishinda sasa ndio kwenye form ile ya visa inakuwa option ya kuweka hata diploma yako. Ila kwenye ile chaguo the drop down menu whatever, haina option ya mambo mengi. Kumbuka elimu pale unaweka kutokana na elimu ya Marekani na sio elimu ya Tanzania. Ila kwa kujaza sasa pale specific utajaza diploma, utajaza nini, ambapo kibongo bongo pale kwa sababu wenyewe wako Tanzania wanaweza kujua diploma ni elimu kubwa sawa na high school au mwaka gani, lakini ni kwamba kwenye option, kwenye kipindi cha kuapply usihofie level of education. They are not selecting you kwa sababu ya level of education, hawaangalii work experience wakati wa kuselect. Haya yanakuwa applicable baada ya kuwa umeshashinda. Haya, yes.
Sasa unawezaje kujaza ile matokeo wamekuambia ile ya
Yaani kwenye option na nini? Kwenye application ya lottery una tiki, sasa pale kutiki tu. Una tiki kwamba una vocation whatever utakachagua, primary whatever. Ila ukishinda sasa kuna visa, kuna form nyingine tofauti ambayo kwamba umesoma na elimu ya form 4, tuambie umesoma shule gani, umemaliza mwaka gani, address yake ni ipi. Sasa au mambo mengine au ukishashinda kuna form tofauti. Unaweka experience gani inakuwepo. Sababu kwenye form ya ile lottery application haina sehemu ya hata ya kuweka work experience. Swali ni mengi jamani.
Amani kwenye work experience hapo. Sisi wengine wabongo wabongo hapa tunapitiaga JKT kidogo, tunapiga piga, tukishindwa tunarudi mtaani. Sasa je, kwenye hapo kwenye work experience nikiweza nikisema niweke ile cheti cha JKT, je, kitakuwa kina qualification?
Yeah. Ila tu ushauri wangu, ukiweka ile pale, kumbuka utaambiwa kama kibongobongo watakwambia utupe military record. Kama wanazo, yeah. Tatizo kwa sababu ni kwamba kuna police record, lengo kuangalia criminal background. Lakini kijeshini kuna makosa mengine yanapumua kijeshini, court martial. Kwa wataka military record kama ushafanya kosa yote ile pale wanakuwa nayo na yenyewe. Yeah.
Swali la mwisho.
Ah.
Samahani, unawezaje kupata host? Sababu umesema lazima uwe na
Unaweza kupata host. Very good question. Namba moja, anza kunifollow mimi Soma Dangote. Yeah. Yaani kwamba tumia social media yako vizuri. Anza kutafuta watu. Wewe utakwenda Uingereza au nchi gani? Anza kuona marafiki kule kwenye social media zao, kuona conversation. Ni rahisi mtu, huyu jamaa amesha comment mtu kutafutie. Sasa mimi kuna mtu mmoja kushinda lottery. Nilikuja Tanzania nikaonana naye. Anatafuta host, akampata host mmoja huko North Dakota mpaka nikufa kwa baridi. Sasa nikasema wewe utaenda kufa huko. Ukienda kule mtu mweusi anajua huko wewe kuliko wewe peke yako. Kwenye database wanasema kuna mtu mmoja anaongea Kiswahili nchi nzima, jimbo nzima. Sasa nikamconnect na jamaa yule nifanyaga nani Robert, nifanyaga interview. Nikamwambia bwana kuna jamaa hivi na hivi na hivi, sasa mwambie aje huku kwangu. Kwa sometimes mimi naweza sikuhost mimi, lakini namjua mtu anaweza kumrecommend. Kwa kitu kuwa mna connect, hiyo kitu cha kwanza. Cha pili, wewe umeshinda. Nenda kwenye Facebook, tumia Facebook vizuri. Tanzanians in US. Nenda pale andika bwana mimi nimeshinda Green Card Lottery. Na nitakuwa nije Marekani natafuta host. Who can host me? Kitu cha pili. Au nitafuta mtu, nitamlipa mtu anihost. Yeah. Unaweza ukaenda ukatoka pale ukaenda kwenye Twitter ukapost pale. Kuna watu tayari kwamba unaweza kwa mwezi mmoja na lakini Mtu mwingine anaangalia kwamba yes, I have the chance. Au mtu mwingine anatafuta mtu akunirent, nitafutia, au kuna mtu mwingine sababu naomba address yako niitumie kwenye application na kila kitu, ila sitokaa nyumbani kwako. Wakati unaendelea process nyingine utataka kukaa, hiyo tutumie address yangu. Kuna hizo options za namna ile pale. Wewe ni Muislamu, umeshaandikia msikiti wa Boston kwamba bwana, mimi ni Muislamu mwenzenu, nimeshinda lottery. Kuna mtu anataka ni host shehe, ustadhi mwenzangu. Wapo. Wewe ni Mkristo Lutheran, umeshatafuta congregation ya Lutheran ukawaambia ukakataa. Kwa hiyo hizo ni njia zingine za kuweza kuzitafuta. Ila mimi mbeleni na mpango wa kuanza kuona kutafuta rental homes ambazo ni kwamba itakuwa mtu akifika pale anakuja condition kama miezi 3 kama hiyo kama kuuza akihamia huko miezi 3 unaendelea maisha yako. Kwa hiyo mtu atakuwa analipia kuna baadhi ya cost. Lengo kubwa ni kwamba akifika pale itakuwa na sio vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, yes, kuna sehemu ya kufikia pale, lakini kujua kuna utakuwa pale ile orientation ya kawaida. Bwana, kazi unatafuta hivi, mbili, vitu gani vya kufanya. Ndani ya miezi 3 unakuwa umepata ile initial training. Ukitoka pale lazima umeshafanikiwa. Kwa mfano mji naokaa mimi, yani mji naokaa mimi, kuna supermarket, kuna warehouse, kuna maduka mengi mno ambapo ni rahisi kupata zile kazi. Lakini ukishapata kazi, how do you start yourself? Kwanza vitu vidogo vidogo. Miezi 3 ya kwanza ile pale kwanza kuona okay, credit card unatafutaje? Hivi vitu kwa hiyo ukipata zile initial training utapata vitu pale, kwa hiyo utatafutia kwa hiyo bado naangalia jinsi gani hiyo the next project ambayo nitakuwa naifanya.
La mwisho, samahani, kwenye hili swala la hosting. Brother EBM, wewe uko busy sana mambo majukumu yako mengi. Of course tukiwa tunaingia online kutafuta ku DM, sometimes unakuwa mara nyingi inaweza kuchukua hata wiki nzima sijajibiwa message. Sasa unatusaidieje pindi utaporudi huko, utatusaidiaje sisi watu wote tuliopo hapa kuenda kutupa yani kukupata kwa wakati? Yeah, kwamba tunaweza kupata huduma. Mimi kama na shida nataka kuuliza swali au nataka unielekeze kitu fulani kwa wakati, je, una mpango wa kutusaidia namna gani kwa namna hii? Kwa sababu tuko wengi.
Kipindi watu tunafanya masuala ya content ilikuwa inaniuma sana nisipojibu swali la mtu. Lakini ilifika kipindi kwamba nikaanza kwenda crazy. Kwa hiyo siku hizi nisipojibu swali la mtu, nimefika katika ile peace kwamba I can sleep. Kwa sababu ni kwamba nagundua siwezi kujibu watu wote. Huo ni ukweli. Kwenye hiyo WhatsApp business number ambayo iko pale, napokea message zaidi ya 300 kwa siku. Kwenye Instagram napokea message zaidi ya 100. Kwenye email napokea message zaidi ya 50 kwa siku. Hiyo ni excluding comments zaidi ya 5,000 kwenye YouTube za Kiswahili na Kiingereza kwa siku. Kwa hiyo huwezi kujibu vitu vyote hata kwa masaa 24. Kwa hiyo najitahidi kwa kadri ya unavyoweza niweze kuwa najibu. Ila ni kwamba kitu kikubwa nachoomba ni watu ni kwamba unapoandika message andika kabisa kila kitu. Sio unaandika pale kwamba hi. Hapo sasa hivi hujanijibu message unaenda kwa ni bora bwana mimi na shule ile ile kwa mimi nikija kujibu kama ni usiku naweza kujibu kwa audio haraka haraka au kwa nikakuchapa haraka nikamalizana na wewe hapo hapo. Kwa hiyo inasaidia katika mazingira ya mbele pale kuliko kuandika tu just kama yani inakuwa kama vile conversation ya mbele pale inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nitajitahidi na nilikuwa Marekani kuna na huyo access. Sasa nilipokuja nimesahau simu Marekani. Kwa hiyo sasa mwezi mzima na nusu singeweza kuwa na access. Ndio maana kama mtu umetuma message sijaziona. Wakati na mtu alikuwa na message zaidi ya 900 kwenda 1000 ziko pending. Kwa hiyo sasa najua zaidi ya 5,000 8,000. Swali moja la mdada kwanza kwa tuendelee topic nyingine jamani. Kwa sababu kumbuka hapa tuko kwa masaa
Yeah.
tumeshakaribia saa 10 imesha.
Ernest, mimi nitaka nijazie hapo kwenye host. I think hiyo program you should go for it kwa sababu umetoka kijijini ukifikia uwanja wa Fisi Dar es Salaam utoboi, lakini ukitoka kijijini ukafikia Oysterbay, one way or another utatoboa. Kwa hiyo I think Watanzania wanahitaji zaidi hiyo hosting kupita kitu kingine chochote, ili vijana waende katika sehemu salama zaidi.
Yeah, hiyo ni kitu cha msingi sababu ni kwamba tatizo kubwa la sisi wengi na ile inatufanya tuchelewe kufanikiwa Marekani au hata Uingereza au nchi nyingine. Tunatumia nguvu nyingi sana kwenda zile nchi, lakini hatujajiandaa, nimeshafika pale. Now what? Unaona, hatujajiandaa next phase. Sasa ile pale unajikuta miaka 3, 4, 5 bado unashangaa shangaa, huna credit score, huna nini, huna nini. Na ndio maana kitu cha kwanza nafundisha watu, unapoenda katika hizi nchi, kitu cha kwanza anza kuwaza nanunuaje nyumba katika nchi hii niliyopo, na uwezaje kufungua biashara katika nchi, hata usipende kufungua maishani kwako, ninawezaje kuja kumiliki a brand new car 0 mile 0 kilometer katika nchi hii? Ninawezaje kuja kuwa governor, kuja kuwa meya wa jimbo hili hapa?
Hata usipokuwa, maana you have to think at higher level. Ukianza kufikiria vitu vidogo vidogo utaishia jela. Ukianza kufikiria vitu vidogo vidogo utashtukia ukija tabia za Kiafrika unampa mimba mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu. Jamani, sogeni sogeni ndani jamani. Hapa kwa tunaweza mkakaa.
Ngine kusogea huku hizi nafasi zote au soko.